Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV Maskani Janja? Karibu sana. Mimi naitwa Lisiki, as always tunafanya waga tunabonga, tunapiga story na watu ambao wapo kwenye burudani, lakini pia watu na talenti zao mjini. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakusogezea kila kinachotakika kuonekana kupitia Bongo Plus TV Maskani Janja. Subscribe kama huja subscribe hapo Bongo Plus TV, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kiburudani ambayo tunakuletea maburudani yote, au sio? Leo niko na wale washika kamera sana. Akwaje mwanangu?
Kama kawaida, inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Kama kawaida.
Tunazingatia kwanza kupendeza, ndio kitu muhimu.
Lazima.
Watu ambao mnakaa mnashikashika kamera sana, na nyie mwaga mnakuja na style zenu tofauti, mionekano mnazingatia sana.
Lazima. Lazima uzingatie muonekano kwa sababu hata unataka kufanya kazi na mtu akikuona, asikuone wa ovyo unajua. Ukiwa ovyo huwezi kufanya kazi.
Hata madau pia yanaeleweka, au sio?
Hela inapanda, mtu akikuona da alivyovaa tu lazima akuogope.
Nakubali. Sasa tujitambulishe mwanangu, atujue mjini.
Mimi naitwa Director Brown, ni music video director, pia ni CEO wa gang inaitwa Focus Gang.
Focus Gang. Hii inahusiana na videos pia.
Ni videos production.
Production, okay. Okay. Leo tutaongea mengi, tutajua hawa watu huko kuna vitu gani vinaendelea. Ni vitu ambavyo nilikuwa natamani sana kufahamu ndani kuna nini. By the way, sasa hivi kama video zetu Bongo tumeanza kuimprove tofauti na zamani. Though ni kwa wasanii wachache, sio wote. Yeah, so bado kuna ile low budget tunasema, msanii anaona tu nikienda sehemu fulani za free nikishuti.
Wachache, sio wote bado.
Unajua kwetu kuna baadhi ya maeneo ndio unaweza ukashuti video vizuri. Kwa wenzetu imekuwa tofauti, wenzetu mazingira yao yapo fresh sehemu zote, naweza nikasema. Mtu anaweza akashoot kwenye apartment yake na bado video kana kali sana. Huku kumekuwa na changamoto za wasanii kutafuta location. Location nyingi nzuri zinakuwa ni zinatakiwa gharama pia kuweza kuzifanyia kazi.
Gharama.
Tuanze kwanza hapa kabla tujaenda mbele zaidi. Wewe unaona kuna ugumu gani? Labda hiyo ni kwa mtazamo wangu, ugumu gani wewe ambaye umeshazoea kushika cameras? Kuna msanii anapata changamoto gani kwenye upande wa videos, kwenye kuandaa yani?
Kwenye upande wa videos kinachowaangusha wasanii sana sana hawa underground ni swala zima la budget.
Budget.
Msanii utakuta hana manager ila ana kitu anafanya, ni anajua.
Okay.
Alafu budget sasa ndio inakuja inatuangusha. Hatuwezi kufanya video nzuri kwa sababu ya budget. Sio, umeelewa? Budget ikiwa kubwa lazima tuue. Budget ikiwa ndogo unaweza kufanya kitu kikubwa, ila kutokana na budget ikiwa ndogo kinaweza kisionekane ni kikubwa. Labda nikupe mfano hizi nyimbo za Diamond. Umeiona ile Wanda inavyoanza, yani inaonekana kabisa ni video fulani la budget.
Ndio. Yeah.
Umeona ile Sona, ni video fulani ikashuti mazingira fulani ya kawaida, unaweza kusema ni video fulani ambayo haina budget.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa mazingira nayo yanaipa thamani kazi yako.
Kazi. Tunarudi pale pale kwenye mambo za location na vitu kama hizo hapo. Kwa unakuta sometimes ngoma kali, ukisikiza kabisa unaona mbona kama hii idea angefanya, angekuwa sehemu fulani ingekuwa na make sense zaidi.
Hapo kuna kitu.
So budget, tukae hapo kwanza.
Yaani mchawi ni budget. Budget ndio inatuangusha.
Wewe ishakitokea labda umepata tenda ya kushoot video ya msanii, alafu yeye mwenyewe akakuelezea mazingira ambayo kwa sasa hii video tukishoot hivi mbona haiendi?
Yaani hiyo ni tunakutana nao kila siku. Yaani ni kila siku mtu anakucheki bro na ngoma. Akikutumia ngoma na maelezo yake ni vitu viwili tofauti. Unakuja kukwama kwenye budget. Mimi nishatumia ngoma nyingi, yaani ngoma kibao ziko tu ndani. Hatujazifanyia kwa sababu ya budget.
Tafuta mchuzi mwanangu, twende location kali.
Kwa sababu mimi mwenyewe napenda kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Siwezi kukubali kufanya kitu cha kawaida ambacho kitanirudisha. Mimi nataka kwenda mbele.
Na nakubali.
Hapo ndo tunapofeli budget.
Tufanye nini sasa?
Ni watu kujitolea kusupport pia. Afu kuna watu ambao wana uwezo wa kuipush hii game, ila wao ndo wanakunja.
Kama wakina nani?
Hatuwezi kuwataja. Noma. Yaani kuna mtu unaona kabisa akifanya kitu hii game itaenda mahali, ila yeye mwenyewe akijiangalia, aje mwingine tena kama mimi, sio kweli.
Hapo hapo naweza nikazungumzia swala la twende kwa wenzetu ambao wameendelea kidogo, Nigeria. Nigeria tumeona hata tamasha la juzi la Wizkid, kuna wasanii aliweza kutoka nao kwao, kapandisha kwenye stage. Burna Boy pia ishampandisha mtu kama Rema kwenye O2 Arena. Mtu ni tamasha lake, lakini anaamua kumsupport mtu ambaye njoo fulani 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 tuue, ambapo labda yule msanii alikuwa kupanda pale shughuli kubwa.
Kumsupport shughuli.
Hiyo ni support ndo kama unaoizungumzia.
Hiyo ni support ya kumpeleka mtu mbele. Kwa sababu ukishakuwa umeandaa tamasha kama hivyo, matamasha watu wanaandaa matamasha makubwa hapa Bongo pia.
Yeah.
Ukishamua bana njoo fanya kitu hapa. Kwanza ule unamuongezea watu. Sijui umeelewa, unampa watu. Kwa itakuwa inampa yeye nafasi ya kwenda.
Mbali ya videographer unapiga pia picha za wasanii
Napiga picha wasanii.
kwenye sehemu tofauti.
Wasanii wengi sana kwenye events zao, sehemu tofauti tofauti.
Hapa events nyingi zinafanyika usiku. Halafu pia kitu ambacho najiulizaga pia ni kwamba unakuta kuna picha mazingira yake kutokana na stage na kuwa na lights za kutosha kubalance ule mwanga ukapata picha ambazo kuna baadhi ya picha naziangaliaga nasema hii picha ilipigwa vipi, kwa sababu unakuta stage na lights ya kutosha ambao labda cameraman anaweza kumvuruga ama ikafanya picha ikawa too exposure.
Nikamharibia.
Changamoto ambazo unapata kwenye hiyo.
Pale huwa tunatumia uzoefu kwa sababu yeye anaenda kufunga stage, anafunga kwa kitu anachokitaka, yani mimi nataka kitu kiwe hivi.
Yeah.
Sasa wewe unavyoenda na kamera yako inabidi na wewe sasa useti kamera yako vile unavyotaka wewe.
Hiyo inakuwa experience tena, sio tu kufanya fanya.
Huu ni uzoefu sasa, sio kukurupuka.
Kuna labda kuna kazi ulifanyia msanii kwenye event yake yoyote, alafu akaona kama umemyayusha. Kazi gani sasa hii mwanangu? Labda umepiga picha.
Hiyo changamoto sijawahi kukutana nayo. Hiyo sijawahi kukutana nayo bado.
Kwa in short wewe mkali.
Sio kwamba ni mkali. Kwa uwezo wangu najitahidi. Changamoto ya kwamba kufanya kazi afu nisha kufanya video, nakumbuka na Muki wa Makomando, kuna kipande ambacho nilikosea kukiedit afu nika nimetuma kazi, ndo akaniambia hichi kirudie. Ndo hiyo tu kwenye video, sio kwenye picha.
Okay. As a videographer kwa upande wa Tanzania, nikisema unitajie ngoma 5 ambazo music video zake you appreciate them, yani kwamba kweli hata kama alifanya Hanscana alifanya nani, da wangu aliua sana. Tutanitajia video gani 5 kali?
Video 5 kali. Kwanza umeona ile unachezaje ile imenipa namba 1 mule Ivani katisha sana. Kuna shoti za kinyama. Kuna ngoma amefanya nani? Yuko Country Boy, yuko na nani na Numziwanda kafanya director Jose.
Yeah.
Ile ngoma naikubali. Alafu kuna ngoma ya Louis ile nini iko na yule mchizi Msauzi. Inaitwaje
Hii Makopo.
ile?
Okay.
Ile nao ni ngoma kali na video fulani vya kinyama. Alafu tunakuja sasa kwa Iwanda.
Wanda.
Japokuwa amefanya TG nje huko.
Yeah.
Hizo ni ngoma kali.
Nakubali. Mjeshi hajaitoa ngoma video kali eh?
Najitahidi la madirector wake kwa kweli. Hapana.
Madirector ya Yusho.
Sasa sijui ni yeye ndo huwa anapanga kwa upande wangu mimi. Sijui ni yeye ndo huwa anapanga vile vitu. Kama kuna ngoma moja hivi ile ushamba ile.
Yeah.
Kuna seti mle ndani za ovyo. Lakini kafanya mkubwa.
Yeah, kweli.
Mtu ambaye namheshimu namkubali, ila kuna seti mle ndani sijazi appreciate.
Unaona alifanya bora liende. Okay. Na kwenye upande wa nanili sasa, wenzetu waga sometimes waga tunasema ni location, lakini sio location. Mtu anakuwa ameandaa kwenye zile green screen, watu wamekaa kwenye studio wameandaa fresh, unakuta mtu upo kwenye boti, kwenye bonge ya bahari, lakini upo zake tu ndani amefanya hiyo.
Yuko tu ghetto kapoa.
Kwa nini Bongo haifanyiki sana? Kwa sababu unaona sawa mazingira yetu hayaruhusu labda, lakini tunaweza tukatumia hii teknolojia tukafanya kitu.
Cha kwanza ni vifaa nadhani, cha pili pia na uwezo. Unajua madirector wengi wa Bongo, yani kwa kuwa Hanscana anafanya, ngoja na mimi nifanye.
Yeah.
Sio, umeelewa? Alafu kilichokuja kutubeba pia sasa hivi kuna watu ambao wao kazi yao ni kufanya kala, kuna watu. Ndio maana director sasa hivi wanaonekana wanafanya video kali, ila wengi hawafanyi wao. Unakuta kashuti mwingine, kaedit mwingine, kafanya color grade mwingine, ila aliye direct ni mmoja.
Ah, okay. Hapo nishaanza
Una direct wewe, ila vitu vingine vyote wanafanya watu wengine.
Okay. Hiyo inampa sifa mtu mmoja, kumbe amefanya kazi na watu kibao.
Mkali kaua, kumbe kazi wamefanya watu wengine nyuma.
Ah, hii ndo naisikia hii. Hii inawezekana pia kuna watu wabidi washushe vyeo bwana.
Ndio ipo hivyo. Wengi, wengi sana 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 sana, wengi.
Wengi? Okay, wewe video zako wewe unafanya mwenyewe kila kitu.
Mimi video zangu nafanya mwenyewe, na shoot mwenyewe, na edit mwenyewe, nafanya color mwenyewe.
Kwa mfano video moja ya dakika 3 unachukua muda gani kuiedit?
Kuedit, yani nikisema nitulie nicheze nayo ni siku 2.
Siku 2.
Siku mbili yani nikitulia nayo.
Hapo uamki atakwenda kunywa maji hapo.
Hapo hata simu sishiki.
Usiharibu kazi ya watu.
Nitaharibu. Unajua?
Kuna director nilikuwa nataka nikuonyeshe. Tuendelee, naweza nikamuona hapa. Kwa hiyo huwaga inachukua baadhi ya siku, sio tu kwamba leo inaisha.
Inategemea. Hanscana yeye anaua siku moja yule. Yaani inategemea yule anaua siku moja.
Okay. Kwenye categories tukisema ngoma za hip hop, Bongo Flava, Singeli, labda tuweke na nini ambayo inafanya hizo. Video gani inakuwa na ugumu sana kati ya hizo?
Bongo Flava, alafu ukute Bongo Flava ambao ndani inataka story, yani inataka movie.
Okay.
Hizo zinakuwa ngumu.
Mambo za kina nanili, za kina nani, kina za kina rap, hiyo hip hop.
Majagi. Director Majagi ndo mambo yake.
Nataka kwanza uelezee kitu.
Yani hata nikisema nikate ile sauti ya nyimbo, niangalie video tunaelewa.
Na unaelewa, yeah. Kwa Bongo Flava ndo changamoto.
Bongo Flava.
Okay.
Bongo Flava zinakuwa na changamoto.
Alafu kuna hii nyingine, labda as a videographer unaweza kanieleza vizuri. Wanaotafuta warembo kwenye videos huwa ni wakina ni nyie ama kuna crew nyingine?
Yaani kwa watu sasa kama mimi ambaye tayari nina team, tayari na watu ambao oa nitafutie mamodo.
Video vixen. Yeah. Okay.
Oa nitafutie location. Yaani nataka location hii hii na hii. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari huwa tunagawana majukumu. Kwa watu ambao wako wengi, ila kwa hawa ambao wako mmoja mmoja unasimamia show mwenyewe kibabe tu.
Okay.
Unatafuta modo wewe, unatafuta location wewe, unafanya kila kitu peke yako.
Mamodels wanalalamika mwapi pesa ya kutosha nyie.
Hiyo ni kweli. Nao sasa washtuke, wajipambanie, waongee. Sisi hatuwezi tukawapambania.
Kwa mfano umemtafuta modo wewe kama wewe binafsi. Pesa yani unamzingatia pewe shilingi ngapi?
Ile ni biashara. Nakupigia simu. Inakuwaje fresh? Nataka tushoot kesho. Bajeti yako ni shilingi ngapi? Sasa wewe ndio utakuwa uniambia mimi bajeti yako. Si wa Bongo. Mbongo ukimpa nusu yeye anataka ikate iwe robo. Ukishaniambia mimi nataka 10,000, mimi nitakwambia ni 7,000. Si unanielewa?
Yeah.
Sisi wa Bongo lazima tubagain. Kwa wao sasa inatakiwa waungane wote kwa pamoja. Kuna mamodo wanalipwa hela nyingi.
Okay.
Kuna mamodo wanalipwa hela nyingi. We wapo Bongo hapa hapa. Ila kuna mamodo hao ambao inatakiwa sasa waungane na hao washikane ili wawe kitu kimoja kama walivyoamua wasanii wa Bongo Flava.
Wengine wanadai kwamba huwa mnawatumia ili mfanye kazi. Yaani kwamba wewe kwa mfano si videographer, sio?
Ila
Kwamba unataka wapi kwenye video? Kwa hiyo vipi sasa?
hiyo sio kwetu sisi. Kwenye muziki.
Nyie mnaoshoot pia ndio huwaga mna options za kuchagua. Inawezekana msanii akapitisha.
No. Inategemea sasa umekutana na director wa aina gani. Hivyo vitu vipo, siwezi kukataa. Vipo na watu wanakutana navyo. Ile umekutana na director wa aina gani?
Wewe usha nani mtoto kabisa.
Hapana, sijawahi kabisa.
Okay, kuna picha kama hii nilikuwa najaribu kutafuta. Mtakuwa mnaiona kwenye screen hapo. Huyo kashika kamera kubwa sana. Hii nimeona kwa wabongo, baadhi ya wabongo ma directors, unakuta ameshika kamera kubwa ndio, lakini video ukija kuiangalia unaona mbona kama aliyeshoot na Canon tu, mbona kali.
Yaani video ya ovyo. Uwezo. Yaani kuwa na vifaa sio shida. Shida unavitumiaje?
Okay.
Unaweza ukawa una vitu vikubwa, akili ya kuvitumia vile vitu una. Lazima uharibu. Alafu anaweza kaja mtu ana kitu kadogo ila anajua kukitumia.
Kweli hiyo nimeanza kuamini kwa sababu kuna jamaa anamfuatiliaga yuko Marekani, anashoot kwa kutumia iPhone 12.
Akakunyoosha.
Lakini ukiangalia mzee, balaa.
Mnyama.
Yaani inawezekana bongo usiweke video ya mtu yoyote.
Uwezo jinsi ya kutumia vifaa vyako. Vifaa sio shida, shida unavitumiaje?
Settings na vitu kama hizo.
Settings.
Okay. Hii nzuri sana hii. Kwa mpaka hapo kwanza kwa madirectors hawa washauri vipi ndugu zako?
Wapi sasa?
Madirectors wa video
Wakaze, wajifunze. Kilichobaki. Wengi tunafanya kwa sababu fulani anafanya. Yaani ndio iko hivyo.
kwamba huyu
Huwezi, yaani wewe unaifanya kwa sababu mimi nafanya au Hanscana anafanya. Huwezi kuwa na Hanscana hata siku moja kwa sababu Hanscana kile kitu anachokifanya anakipenda. Wewe unayeiga huwezi kuwa unakipenda. Sio, umenielewa?
yeah. Kuna kitu kimoja pia mbele nishakiona kwenye upande wa hawa wasanii mnaofanya nao kazi, unakuta videographer anakuwa assigned sehemu moja tu.
Sasa na mimi ninavyoelewa kwamba videographer anaweza kaa anafanya kazi tofauti. Shangaa huyu anashoot music video kama wewe labda unashoot na harusi, unashoot nini. Hiyo huwaga ina ikoje yani ukiweka sawa?
Kwa mimi harusi sifanyi, mimi nimedili sana na muziki.
Muziki.
Ila nina wanangu ambao wapo kote kote. Hapo kinachokuwa kinatufanya mpaka tunafanya hivyo wengi sana ni swala la utakuta mtu akakuletea budget ya harusi labda milioni 3. Huwezi kukataa. Sio, unaelewa? Unaona si bora nikaue tu harusi yenyewe na shoot siku moja na kaa siku 3 na edit. Hela imeingia mfukoni, nikilipa hela ya vifaa nimeua. Watu wanafanya. Ila kwa mimi harusi sifanyi. Nilikuwa nafanya ila nimeacha.
Lawama nyingi.
Lawama.
Vitu kama vipi?
Lawama. Kisha kuharibu kazi moja hivi tu nikaacha. Yaani sikuharibu mimi. Mimi nilipewa mchongo na brother yangu. Kwa tunaenda kuua harusi sasa. Mimi nikaedit ile harusi part 1, yani kuanzia hotelini mpaka kanisani. Wanapotoka kanisani. Kuanzia kanisani sasa ukumbini wapi wapi wapi, nikampa mwanangu afanye kwa sababu ile kazi tumefanya wote, ila tumepewa wote, mimi siwezi kuua jambo lote peke yangu.
Mwenyewe yeah.
Mwanangu alichokifanya akachukua ile kazi kaitupa ndani. Anapiga misele. Muda wa kutaka kazi umefika bro, anipigia, oya kazi tayari, nikajibu tayari. Kumbe mchizi haja edit. Ikabidi niende wapi?
Lawama zikaja kote.
Nikapiga simu, wewe umeedit? Nimeedit. Kazi kesho inatakiwa. Alichokifanya kapanga vipande mshua.
Ah, okay.
Oya tayari njoo nimchukue. Tukaenda tukabeba ile laptop yake ile tuka export wenyewe.
Oya, vipanga ukungu mwingi.
Oya karibu yani vurugu, hamna kala, hamna nini. Sasa mimi ndo naonekana nimezingua kwa sababu mimi ndo nilikubali kazi tayari.
Yeah, kweli.
Tangu hapo naona hizi lawama, ngoja niache.